Ni kama Mungu ameamua kupunish wazazi hii Kenya. I don't know what is going on. Sijui na sielewi and I wish to know. Hii Kenya, especially hii miezi 2 imepita, tumepoteza watoto sana. Wazazi wamelia through kupoteza watoto sana. As if that wasn't enough, mashule kuchomeka. Na yenye imeuma watu sana guys ni hii ya kuamkia usiku wa jana, kuamkia jana, siku ya jana. Utumishi Girls Academy. Utumishi imepoteza 16 beautiful young souls. Watoto wadogo sana miaka 16 wenye waliweza kuteketea pale kwa moto. Na ukisikiza like yenye ilifanyika pale, you are not even getting clear answers. Shule ni wapi? Shule washaitengeneza madirisha iko na grills. Kwa nini mnatuweka uoga wa kupeleka watoto wetu boarding? Because for me, mimi naye wangu hawaendi boarding. Help me God. Wangu boarding. Kwa nini dirisha za shule zitengenezwe zikiwa na grills? And kwa nini hizo dirisha domes zikuwe so high to an extent of mtoto akiruka backbone yake inavunjika ama inaumia, inakuwa na dislocate all that? Why? Kwani shule hazinanga rules za kujengwa? Kwa nini emergency door ya shule ifungwe? Kwa nini watoto wajae kwa shule to an extent in a way that wakikimbia kwa mlango kujiokoa wanafarikia hapo since hakuna space wanapita? Wazazi tumekosea wapi? Hii Kenya mumeamua kutulilisha left, right, center juu ya watoto wetu. Why? And guys, tukiongelea mambo ya utumishi, I think kuna a sacrifice yenye inafanywa Kenya na watoto. And sometimes ni kama hizi sacrifice zinafanyangwa na moto. Kama yenye zilikuwa zinafanywa kwa Biblia, Moses anaenda kusaka, zilikuwa zinafanywa na moto. Ni kama unakumbuka Elijah akatengeneza sadaka mzuri ya Mungu na moto ikatoka mbinguni ikalamba. Ni kama hizi sacrifices zinafanywa Kenya na moto. Nobody can change my mind. The year 2024, Hillside Endarasha Academy ilipata moto. Watoto wa 13, 14 years wadogo wadogo waliweza kufariki kwa ile moto. Mtoto mmoja mmoja sijui 21 ama wangapi, wengine wakiumianga. You remember that story? Ilikuwa lini? Ilikuwa time ya finance bill. Ilikuwa time yenye watu wanapanga maandamano ya finance bill. Ndo nayo Hillside Endarasha Academy iliweza kufanya nini? Iliweza kupata moto, wakateketea watoto. You want to tell me from that experience hakuna kitu yenye watu walijifunza huu ndio at least mashule ziweze kukua improved in a way that hata kukishika moto kids can be saved? Hillside Endarasha Academy. That was 2024. Time ya nini? Finance bill. Are you together? Now in 2026, Utumishi Girls Academy watoto 16 wameenda enda hivyo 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 kabisa kwa moto. Time gani? Time yenye watu wanapanga maandamano ya Finance Bill 2026. Hiyo ni coincidence? Is it a coincidence? Is it that hizi moto zinatumika kudistract watu? Hizi moto zinatumika kama kafara ama ni coincidence tu? Ni mimi na overthink? Tell me guys kwa comment section. Probably I'm the one overthinking. But all in all, I think Kenya kuna venye watoto wanatumika kwa njia zisizofaa. Kuna venye kuna mtu amejitolea Kenya akasema sacrifice nitakuwa natoa tu za watoto ndo mambo zangu ziende venye nataka ziende. Tunapokea mambo mingi in once hadi unashindwa what is happening to Kenya. Tumetoka kwa Utumishi Girls, unasikia kidogo kidogo US wamejenga Ebola Center in Kenya. You are like, watu wa Gilgil, you are like, Ebola inajengewa Kenya how? Mind you, the US government wameapa kwamba they are not going to allow hii ugonjwa iingie US. Those are viongozi, leaders wa pale USA. They sat down na since pale DRC Congo kuna Kuna wa US wako pale, wakaketi chini. Wakasema kwamba we are not going to allow Ebola to enter our country. We are going to prevent that no matter what. Perfect. Viongozi wakasema hivyo pale US, wana protect Ebola isiingie hiyo nchini. On the other hand, wana request walete wagonjwa wao Kenya, wagonjwa wenye Ebola. We are talking about Ebola, not like tunaongelelea ukimwi. Hatuongelei ukimwi yenye utameza madawa upone, no. Hatuongelelei mambo na kansa, hatuongelei sijui nini yenye utapona pona, radiotherapy, chemotherapy upone, no. We are talking about Ebola yenye inachukua siku chache sana kukumaliza, yenye inakugeuza unakuwa kama mnyama. We are talking about that. So why should our Kenyan government allow wazungu kutoka US waletwe Kenya wenye wako na Ebola, yet hawawezi pelekwa kwao? Mambo mingi zinafanyika hii Kenya and I'm like, God, you are the one to save us, because who else? Who else? Itakuwaje Kenya yenye sisi hatuna hata health system yetu, like it's not that good maze. Pia sisi ina fail kututibu. Health system yetu si perfect, you guys. Itakuwaje viongozi wetu wanakubali hiyo ugonjwa iingizwe Kenya? Hawa viongozi wanataka kutumaliza kabisa, and that's why wanaenda kumaliza watoto wetu mashuleni, ndo sisi sasa tumalize na Ebola kama washamaliza watoto wetu kwa mashule. It's like tunachagua viongozi ambao wana work hard on how to finish us. Like wanatafuta tu juu chini juu chini venye wanaweza maliza sisi wa Kenya instead of kuprotect us. Viongozi wetu watuletee wagonjwa wa Ebola Kenya and they know how Ebola ina spread. Wanajua venye Ebola inaua watu. Si hao ni watu wanataka kutumaliza? So tutawatetea aje si wao wanatumalizia watoto wa mashule? Hillside Endarasha Academy ilikuwa 2024 during finance bill. Hii ni Utumishi Girls 2026 during finance bill. Is it a coincidence? Is it a coincidence? And if ile shule venye imejengwa haiendani na zile sheria zina za mashule, because shule kuna venye zinafaa kuwa arranged, built for you to be allowed to run a school. Lazima wakubwa wa masomo wakuja waone hiyo shule venye iko. Ukiamua unaweka boarding, lazima wakuja waone how the dorms ziko, dormitory ziko aje, milango ziko aje, dirisha ziko aje, kuna mambo na exit door, hiyo exit door inafanya ama ni jina tu. They must come and do their assessment and research. So si lazima hii shule, hizi mashule zinachomeka wanaendanga kufanya hivyo. You know, to my thinking, mimi ni mimi na mimi acha niongee thinking zangu. According to my thinking, I think shule hata haifai kufungwa mlango wa dorm. Dorm haifai kufungwa mlango. The security is everywhere. Kwa nini shule ifungwe mlango? Another thing, kama mulisikia vizuri, ile shule ya Utumishi, watu wa bodaboda walijitolea kwenda kuokoa hawa watoto. Kidogo kidogo polisi wakawafukuza. Why? What was going on? Ni kama polisi walifikiria tu hawa watu wanaingia hapo watafanya hawa wasichana madhambi mbaya mbaya. Hawakuona tu hawa ni wazazi wanaenda kuokoa watoto innocent. We are tired jameni, wa Kenya, wa mama tumeumia sana. We are tired. Mimi kama nyinyi hamuoni, we are tired wanawake. Tunamalizia watoto hadi lini? Sasa kwa wale watoto wamepotea Kenya, wale 10,000 na ongezea hao 16. Hao 16, kuna mmoja mama yake alifariki kwa barabara, akapata ajali, akienda kumwangalia venye moto imetokea kwa shule. The child survived, hakuchomeka, hakufariki kwa hiyo moto. The girl survived kwa hiyo moto ya Utumishi, but mamake akakufa kwa process akienda kumwangalia, babake ako ICU. Guys, where are we heading? Si uchungu ni sini? Mungu turehemu hii nchi tafadhali. It's not normal. To you maybe ni okay, but to me it's not normal.